Tunachimba kwenda chini na huko tunapita kwenye matufe, kwa hivyo lazima tupate pia ujuzi namna gani ya kulinda mashimo yetu, kuyajenga mashimo yetu ili tusiweze kupoteza maisha. Lakini kubwa zaidi katika mafunzo hayo ni namna ya kutunza kumbukumbu, lakini namna ya kufanya kazi kwa ufanisi. Madini yana mchakato namna ya kuyapata. Kwa hivyo mafunzo yalikuwa yanahusu mambo kama hayo. Kubwa tunalopenda kusema sasa ni kuendelea kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana kwa taifa kwa ujumla, kwa kila sekta, lakini niseme sekta yetu ya madini ameigusa zaidi. Tumepata leseni za kutosha za uchimbaji mdogo katika maeneo yetu. Sasa tunafanya kazi kwa kujimwambafai kwa sababu tunazo leseni kama sheria inavyohitaji. Maana sheria inasema ili ujihusishe na madini lazima uwe na leseni ya uchimbaji, uwe na leseni ya ununuzi, uwe na leseni ya broker. Kwa hivyo ametufanyia sisi urahisi wa kuendelea kuchimba kwa kujiamini kwa sababu tuna uhakika na leseni zetu, na lakini pia ametutoa kimasomaso sana sisi akina baba. Ametutengenezea kundi ambalo zamani tulikuwa tunafikiri kwamba haliwezi kuwajibika ipasavyo, hasa kwenye sekta ya madini, akina mama. Baada ya yeye kufanya kazi kubwa sana katika nchi yetu ya kuiendeleza miradi yote ambayo aliikuta na ikakamilika kwa 100%. Kwa kweli amekwenda kumfanya mwanamke wa Kitanzania aonekane ni mtu anayeweza kuthubutu na anaweza kufanya, anaweza akatenda kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo leo tunao wanawake wengi wachimbaji. Wako wanawake wengi wamepewa leseni na wamezifanyia kazi kabisa kabisa. Ni tishio kwetu sasa, hata wanaume wanaanza kutuzidi kwa namna ambavyo sasa wanafanya kazi, na sisi tunaendelea kuwaunga mkono kwa sababu tunajua mwanamke akifanikiwa jamii nzima inakuwa imefanikiwa.
Lengo la mafunzo ni kuimarisha uwezo wa wachimbaji wadogo wa madini ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, usalama na tija zaidi. Mafunzo haya yamelenga kutoa ujuzi kwa vitendo na wa kitaalamu utakaosaidia kuboresha uzalishaji, kuhakikisha usalama kazini, kuongeza uelewa wa masuala ya kisheria na sera zinazohusu madini na kuwapa wachimbaji uwezo wa kupata masoko ya uhakika na yenye tija. Hizi zote ni hatua za kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika kuleta mabadiliko kwa wachimbaji wadogo. Kupitia programu ya Taifa ya Kukuza Ujuzi, serikali imeweka mkazo katika kutambua sekta ya madini kama nguzo muhimu ya ukuaji wa uchumi na ajira kwa nguvu kazi ya taifa. Ndugu wageni waalikwa, kwa mwaka wa fedha 2024 serikali ilitenga jumla ya shilingi bilioni 10.8 kwa ajili ya utekelezaji wa programu ya Taifa ya Kukuza Ujuzi, ambapo jumla ya wanufaika 10,786 wamefaidika na programu, ambapo kati yao 479 ni wachimbaji wadogo wa mkoa wa kimadini Geita na Mbogwe.